Mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye makala ya Citizen Extra. Kuanzia sasa hadi hapo saa 7 utakuwa na mie wenu Swaleh Mdoe. Leo kuna mengi tuliyowaandalia ikiwemo mkanganyiko wa tarehe mpya za uchaguzi wa urais ambayo ulitangazwa hapo jana kuwa ni Oktoba 17 mwaka huu, lakini viongozi wa NASA wamepinga wakisema hawakuhusishwa kuhusu tarehe hiyo na kwamba hawatakubali kufanya uchaguzi huo. Kuhusu hayo nitazungumza studioni na Charles Kipkulei ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Pia tutakuwa na taarifa kutoka kwa Hassan Mugambi kutoka chumba cha maiti cha Chiromo ambapo maiti za wanafunzi wa kike wa shule ya sekondari ya Moi hapa Nairobi wanatambuliwa kufuatia mkasa wa moto mwishoni mwa wiki. Na pia tutakuwa na taarifa kutoka makao makuu ya tume ya uchaguzi IEBC. Karibu mtazamaji, moja kwa moja tunakwenda kwake Sam Gituku ambaye yuko katika jumba la Anniversary Towers hapa Nairobi ambapo ni makao makuu ya tume ya IEBC, kutaka kujua ni yapi yanayoendelea ama yanayojiri kwa sasa kuhusiana na tarehe za uchaguzi na mkanganyiko uliosababishwa na viongozi wa upinzani.
Naam, asante Babu. Ni kweli kwamba Raila Odinga, kinara wa NASA, ameweza kusema kwamba hakubaliani na uamuzi kwamba uchaguzi wa marudio uweze kufanyika tarehe 17 mwezi Oktoba, akisema kama hakuweza kuhusishwa wakati ambapo tume ya IEBC ilikuwa inafanya majadiliano na kuweza kuwafikia tarehe hiyo, akisema kwamba laki anaona ni kana kwamba serikali ndio imepata kuishawishi tume ya IEBC kuweza kuwafikia tarehe hiyo. Kumbuka kwamba hapo jana asubuhi, mwendo wa asubuhi, waziri wa elimu Dr. Fred Matiang'i alikuwa amesema kwamba angependelea IEBC iweze kuweka tarehe hiyo ya uchaguzi kabla ya tarehe 17 ili kuwezesha wanafunzi kuendelea na mtihani ambao unafaa kuanza baadaye mwezi ujao. Lakini sasa ilipojiri kwamba IEBC ikasema kwamba uchaguzi huu ufanyike tarehe 17, mrengo wa NASA unasema kwamba ni kana kwamba walikuwa na ushawishi mkubwa katika kufanya hivyo, na akisema kwamba kuna siku za kutosha, kwa sababu mahakama ilisema kwamba kutakuwa na siku 60, uchaguzi huo wa kurudiwa ufanyike kwa muda wa siku 60 ambazo zitakuwa zikitamatika tarehe 31 mwezi Oktoba, akisema kwamba hiyo tarehe inafaa kusongeshwa kwa baada ya kuweza kuwahusisha tume ya IEBC kuweza kuwahusisha wadau husika, ikiwa ni upande wa Jubilee, upande wa NASA, na pia akisema kwamba kunafaa kuwa na wagombezi wengine, wale wengine ambao walikuwa sita katika kinyang'anyiro hiki wanafaa pia kuhusishwa katika uchaguzi huu, akisema amri ya mahakama haikuwa kwamba kuwe na haikuwa kwamba kuwe na kinyang'anyiro kati ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, ila ilikuwa ni kuwe na marudio ya uchaguzi huo, akisema kwamba wanataka wote waweze kuhusishwa. Lakini utakumbuka kwamba tume ya IEBC hapo jana iliweza kutoa taarifa ikisema kwamba uchaguzi huo utafanyika tarehe 17, na ikisema ni Raila Odinga na Uhuru Kenyatta pekee ambao wataweza kushiriki kama wagombezi. Na utamkumbuka kwamba Dr. Ekuru Aukot wa Third Way Alliance alikuwa anatoa malalamisho akisema kwamba kamwe hafai kufungiwa nje kwa kuwa hata yeye alikuwa ni baadhi ya wale wanane na wote wanafaa kuhusishwa. Na hata hapo Raila Odinga anasema kwamba hata Mkenya mwingine yote ambaye anataka kuwania katika kinyang'anyiro hiki anafaa kuingia katika kinyang'anyiro chenyewe. Lakini tume ya IEBC ikisema kwamba inazingatia uamuzi ambao ulitolewa na mahakama ya juu mnamo mwaka 2013 ambapo baada ya mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai kuiomba mahakama kuweza kutafsiri panafaa pafanyike nini iwapo basi kutakuwa na uchaguzi wa urais ambao unafutiliwa mbali, uchaguzi mpya kwa kimombo ukiwa fresh poll unafaa kufanyika namna gani, na hapo majaji wakiwa wakiongozwa na aliyekuwa jaji mkuu Dr. Willy Mutunga waliweza kusema kwamba uchaguzi wa aina hiyo unafaa kumhusisha basi yule ambaye ameweza kulalamika mahakamani na yule ambaye alikuwa ameteuliwa kama rais mteule, na hivi kwamba kama kungekuwa na walalamishi zaidi ya mmoja, zaidi ya Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, tuseme kulikuwa na wale wengine wanane, wale wengine sita walikuwa wamekata rufaa katika mahakama ya juu, basi pia wangefaa kuhusishwa katika uchaguzi huu wa marudio. Lakini hivi kwamba mlalamishi alikuwa ni mmoja tu, IEBC ikashikilia kwamba marudio basi yanafaa kuwa kati ya mlalamishi na yule ambaye alikuwa ameteuliwa kama rais mteule. Babu.
Naam, huyo ni mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa Sam Gituku kutoka jumba la Anniversary Towers ambapo ni makao makuu ya tume ya IEBC. Mtazamaji, hapo awali kama nilivyokuarifu ni kwamba viongozi wa NASA waliitisha kikao na wanahabari kupinga tarehe ya 17 Oktoba kwamba ni siku ya marudio ya uchaguzi huo. Tuwasikilize waliosema.
Sisi kama NASA tumesema tuko tayari kwenda kwa marudio ya uchaguzi, lakini vile mahakama iliamua hii sio mchuano baina ya namba 1 na namba 2, lakini ni marudio, manake mahakama ilifutilia mbali ile uchaguzi ambayo ilifanywa ya bandia ya rais. Kwa hivyo kila Mkenya, wale ambao walishiriki kama makandidate wako na jukumu au wana uwezo wa kujiwania tena. Pili, tumesema mahakama iliamua ati ile uchaguzi haikufanyika kulingana na mujibu wa sheria na katiba wa taifa letu. Kwa hivyo tunataka wale ambao walihusika kwa kuvunja sheria, hatua ya kisheria ichukuliwe dhidi yao. Hatutaki kukubali wale wezi ambao waliiba kura wapewe fursa tena kurudia kusimamia hiyo uchaguzi. Hiyo ni kama kuchukua fisi au mchungaji wa mbuzi wetu. Wale hawezi kuchunga kura zetu. Tunasema vile vile tunataka ile mitambo ambayo ilitumika kurusha matokeo kutoka kwenye vituo vya kupiga kura hadi ya kituo ya kitaifa na kituo ya constituency vile vile iangaliwe na ikaguliwe. Manake mahakama ilitoa uamuzi ati tukubaliwe kuingia katika ile mitambo saba na tukague, lakini hiyo ukaguzi ilikataliwa na tume ya uchaguzi. Sasa vile wakili wetu alisema, ikiwa kama mtu anakataa kutoa ushahidi na yeye anajua kwamba hiyo ushahidi itakuwa ni dhidi yake. Sisi tunasema hata ile kampuni ya Ufaransa ambayo ndiyo ilileta ile mitambo ya kurusha matokeo ya uchaguzi kutoka kwenye vituo mpaka chuo ya kitaifa, vile vile ifanyiwe uchunguzi na serikali ya Ufaransa. Hiyo kampuni ambayo inaitwa Safran ya Ufaransa, na hatua ichukuliwe. Tena tumetaja majina ya wale maafisa wa IEBC ambayo tunataka kuchukuliwe hatua kamili. Tumesema tuko tayari kwa uchaguzi, lakini uchaguzi sio uchaguzi bandia kama ile ambayo tumetokea. Kwa hivyo tumesema hakuna uchaguzi tarehe 17 na mwezi ujao. Maana yake IEBC ingeshauriana na sisi, na walikataa kushauriana na sisi. Mashauriana tu na Jubilee, na amechukua amri ya Bwana Matiang'i, ndio sababu akaweka hiyo tarehe ya 17. Tumesema mahakama ilisema siku 90 itakwisha, 60, siku 60 itaisha tarehe 1 mwezi wa Novemba. Kwa hivyo tunaambia wachukue hatua, tukae chini, tukubaliane juu ya marekebisho, ndio sisi tutakuwa tayari kuingia kwenye uwanja. Hatuogopi uchaguzi, sisi tuko tayari, tulikuwa tayari jana. Hatutaki nusu mkati, hatuwezi kuchukua nusu mkati kutoka kwa mwizi. Sisi tunatoka buffalo yetu, basi tunajua tulipata nini. Shukrani sana.
Hayo ni matamshi ya kiongozi wa NASA Raila Odinga hapo awali, ambapo alitoa matamshi ya kukataa kufanyika kwa uchaguzi tarehe 17 mwezi Oktoba, akisema kwamba wao hawakushauriwa, kwa hivyo hawako tayari. Tupate maoni kama hayo kutoka kwa wananchi kutoka katika mji wa Mombasa, kutoka kwake Asha Bekidusa.
Naam, shukran sana Swale. Kwa sasa niko katikati ya mji wa Mombasa katika barabara ya Moi, ambayo itakuwa tunaungana na baadhi ya wakazi wa Mombasa uweze kutueleza hisia zao kuhusiana na tarehe 17 ambayo Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilisema kwamba itakuwa tarehe ya uchaguzi ambapo kutakuwa kati ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga. Moja kwa moja itakuwa tunajiunga na baadhi ya wakazi wa Mombasa watueleze hisia zao kuhusiana na je, wamejitayarisha kwa uchaguzi huu. Na majina yako na tuambie umejiandaa vipi katika uchaguzi wa tarehe 17?
Mimi naitwa Alice kutoka Changamwe. Uchaguzi wa tarehe 17 hauna tofauti yoyote, wala hatuoni kizuizi chochote cha kuzuia mtihani kutokuendelea. Tarehe ziko sawa sawa na tarehe za mtihani vile ziko. Hakuna kizuizi chochote tunachokiona. Tuko tayari kupiga kura.
Na itakuwa tuungana na mkazi mwingine, majina yako na umejitayarisha? Kiongozi wa upinzani alikuwa amepinga tarehe hii, maoni yako ni yepi?
Maoni yangu, kwa sababu amepinga, kwa sababu tuliambiwa wale watu ABC wakitangaza uchaguzi utachukua siku 60. Na ukiangalia ile date wameweka na ile siku 60 azilinganishe kabisa, itakuwa wamekata siku kidogo. Sasa tarehe 24 ukiangalia vile imeingia ndio inaingia siku 60. Sasa hiyo si sawa, wacha tuende tarehe 24 kwa sababu itakuwa siku 60 ambayo tulitangaziwa na koti, tumepewa siku 60.
Na itakuwa tujiunge na mkazi mwingine, umejitayarisha kwa huu uchaguzi wa tarehe 17 na unaona tarehe iko sawa?
Mimi tumejitayarisha na uchaguzi huu, lakini sio tarehe 17 kwa ajili wale watoto watakuwa na kalia mtihani vile wanavyosema. Kwa hivyo walimu wengi hawatakwenda piga kura, maana kuna vigilators wale ambao watasimamia hii zile shule, na hii ni njama zile zile ambazo hatuzitaki za wengine wapige kura na wengine wasipige kura, ili kupunguza nini ushindi wa mshindi fulani. Kwa hivyo tumesema waendeshe katika ile 24 ambayo ni siku 60, ili watoto wawe washafanya mtihani na walimu wana uhuru wa kwenda kupiga kura. Siasa ndani ya kazi hatutaki.
Na bila shaka Swale, kama ulivyosikia hapo hisia mseto kuhusiana na tarehe hiyo 17, kuna wale ambao wanasema tarehe hiyo ni sawa, kuna wale kidogo wanasema ina mushkil. Kufikia hapo narudi kwako studio jijini Nairobi, Swale.
Mwandishi wetu Asha Bekidusa akipata maoni ya wananchi kuhusu tarehe ya uchaguzi wa marudio ya uchaguzi wa urais. Mwandishi wetu Hassan Mugambi yuko katika chumba cha maiti cha Chiromo ambapo maiti za wanafunzi wa kike wa shule ya sekondari ya Moi hapa Nairobi wanatambuliwa kufuatia mkasa wa moto mwishoni mwa juma. Hassan.
Sana Babu, kama ulivyosema, niko hapa katika hifadhi ya maiti ya Chiromo hapa jijini Nairobi, ambapo ni swala zima la majonzi ambayo yametanda katika eneo hili tangia asubuhi ya leo, huku wazazi wakipata fursa ya kuangalia zile mwili ama zile maiti za watoto wao ambao waliweza kuteketea katika bweni la Kabarnet katika shule ya upili ya Moi hapa jijini Nairobi. Na imekuwa ni swala la kusikitisha sana, maanake tumekuwa tukiwaona wazazi wakitoka na majonzi na vilio hawaamini kile walichokiona. Na pia mimi vile vile kabisa nilipata fursa ya kuweza kuingia kule na kuona ile mili ambayo inahifadhiwa katika eneo hili, na cha kusikitisha ama naweza kuthibitishia kwamba wengi wa wale ambao waliweza kufikishwa hapa wamechomeka zaidi ya vile unaweza kuwatambua wewe mwenyewe kama mzazi ama hata kama mwendani wa karibu wa wanafunzi hao, licha ya yule mmoja ambaye aliweza kufariki hiyo juzi na kuletwa hapa jana, ambaye anajulikana kama Mary Njengo. Wengine wote bado hawatambuliki, hamna yoyote ambaye tayari ametambua mtoto wake ama mwili wa mtoto wake ni upi kati ya zile nane ambazo ziko katika eneo hili la kuhifadhia maiti. Na vile vile kabisa tumeona baadhi ya ni shughuli ambayo inaendelezwa na mkemia mkuu ama Chief Government Chemist ambaye yuko katika eneo hili, na vile vile kabisa mpasuaji mkuu wa maiti serikalini Johansen Oduor ambaye pia vile vile kabisa yuko katika eneo hili kuwaelekeza tu wale wazazi ni vipi wanavyofaa kufanya ama ni ipi inayofaa kufanyika kabla ya kuingia na kuona ile mili. Na vile vile kabisa kuna baadhi ya watu ambao wanatoa ushauri na saha ama ile counseling kwa wale ambao wameweza kufika hapa eneo hili, wakiwa ikiwa ni pamoja na wazazi na mandugu na madada wa waathiriwa wa mkasa huo wa Jumamosi katika shule ya upili ya Moi Girls High School hapa jijini Nairobi. Na kama mpiga picha wangu anaweza akaangazia tu Kuna hema mbalimbali ambazo zimeweza kuezekwa katika midani ya Chiromo Mochari hapa, na tunaona kwamba kuna moja ambayo inamilikiwa na Kenya Red Cross Society ama shirika la Msalaba Mwekundu, na vile vile kabisa wapo hapa kutoa tu ushauri nasaha kwa wale wazazi ambao wameweza kufika hapa kuangalia ni kupata kutambua wapendwa wao ama watoto wao ambao waliteketea katika moto huo ambao unakisiwa kuwakishwa na mmoja wa wanafunzi wa shule hiyo ya Moi Girls ambaye iko hapa hapa jijini Nairobi. Na vile vile kabisa tuna shirika la St John's Ambulance ambao wako hapa pia vile vile kuwasaidia tu wale wazazi wanapoingia kule kuwaona, manake wengi wao nguvu zinawaishia wanapoona jinsi ama kadri ambavyo mili ya watoto wao iliweza kuchomeka katika mkasa huo wa moto. Na kile ambacho kinafanyika kwa sasa, wanatoa sampuli zao za DNA ambazo zitaainishwa na zile za wale wanafunzi, na ili kila mmoja apate kujua mwili wa mtoto wake ni upi, ili aweze kukabidhiwa aelekee kufanya kumzika Swale. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa. Wingu la majonzi limetanda katika eneo hili la Chiromo Mochari hapa hapa jijini Nairobi. Na basi tutakuwa tunazungumza na baadhi ya wale maafisa ambao wanaendeleza shughuli hii waweze kutujuza zaidi ni vipi ama wamefikia vipi shughuli hiyo inayoendelea kwa sasa, na ni shughuli ambayo pia vile vile kabisa wametolewa wito kwa wenye subra, kwani kutambua maiti ya mtoto katika hali ya kutumia ile DNA ama kuainisha zile sampuli za DNA zinaweza zikachukua hadi kuanzia wiki 3 hadi mwezi mmoja, kama alivyosema mkemia mkuu asubuhi ya leo alipokuwa akizungumza na baadhi ya wale wanafunzi ama baadhi ya wale wazazi ambao walikuwa wamefika hapa kuona wanafunzi wao. Kwa sasa wanafunzi ni 9 ambao miili yao ipo katika eneo hili. Mmoja ameweza kutambulika licha ya kulikuwa pia vile vile kabisa na tetesi kwamba kuna baadhi ya familia ambazo zinasema ni huyu, na kwa hivyo kila maiti zote 9 zitaweza kufanyiwa sampling hiyo ya DNA ili waweze kutambua ni nani haswa atakaye kwenda wapi kifamilia ili waweze kuzikwa na kupatiwa heshima zao za mwisho humu duniani. Kwako Swale.
Na mwandishi wetu Hassan Mugambi kutoka hifadhi ya maiti ya Chiromo, ambapo maiti za wanafunzi 9 wa shule ya sekondari ya wanawake ya Moi wameweza kuhifadhiwa. Tukirudi hapa studioni, mchanganuzi wangu Charles Kipkulei, tuzungumzie yale masuala ya tarehe ya uchaguzi. Haya ya mkasa wa moto nadhani yameshatupita. Tuzungumzie masuala ya uchaguzi. Kwako, kwa maoni yako, unadhani je, NASA wako tayari kweli kwa uchaguzi ama wao wanataka kuvuruga tu kama inavyodaiwa na upande wa Jubilee?
Asante sana Swale. Ya kwanza ningependa kutuma rambirambi kwa familia za watoto ambao waliaga, walipoteza maisha. Na tukirudi katika swala ambalo tunaongelea kwa sasa, katika kimombo kuna jambo ambalo linasema kwamba elections ama kura ni lile linaitwa disruptive event. Ni jambo ambalo linavuruga mambo mengi katika maisha. Ya kwanza ni uchumi, hata kazi ya kawaida. Na kwa hivyo ukiona kwamba serikali ilikuja ikasema kwamba tungeomba tume ya IEBC ilete siku ya kufanya kura kabla ya tarehe fulani ili isivuruge mambo ya mtihani. Kuna ile ukiangalia hapo kuna msimamo mzuri hapo ambao walikuwa wanatoa, na ni vizuri ya kwanza tuseme hata kama tunafanya uchaguzi tusisahau ya kwamba tuna watoto wa Kenya, mamilioni ya watoto ambao tungependa kuwapatia wakati mzuri wafanye mitihani yao bila kusumbuliwa. Maana kura ikifanyika sana sana mashule zinatumika kama vituo za kufanya kura. Walimu pia wanataka kupiga kura. Kwa hivyo hauwezi kutanisha mambo mawili kwa wakati mmoja. Hata usalama, askari ambao wangepelekwa, ofisa wa polisi wangepelekwa kulinda mitihani ni wale wale ambao watapelekwa kulinda vituo uchaguzi.
Kulinda uchaguzi na
Lakini NASA nadhani sio eti hawako tayari. Hii ni ile wanasema kwamba wanacheza na akili za wale ambao wanashindana nao. Wakumbuka kabla uchaguzi umalizike walisema kwamba hatutaenda kotini, kama tutashindwa hatuwezi enda kotini. Baadaye walikuwa wamejipanga vizuri, walikuwa wamechukua wale mawakili na wakatengeneza kesi yao vizuri sana. Kidogo wakaja wakasema tunaongea na Wakenya na walienda kotini.
ushahidi wao na
Kwa hivyo Wanajubilee wakiangalia NASA saizi na wamesema kwamba hatuko tayari kwa tarehe 17, wasiwachukulie kwa ile wachukulie na uzito sana, maana wasichukulie mzaha, maana hao pia wanaongea hivi, lakini leo wamesema hata taarifa hiyo ilitolewa akiwa katika Wilson Airport.
Kwa mzaha, wasichukulie mzaha na
Sasa hizo wameondoka wameenda Kisii kuomba kura.
Umeenda Kisii, naam.
Kwa hivyo wako tayari, lakini hizi ni zile kucheza tu na akili za wale wapinzani wao ili waweze kuwapatia ile diversion, nao wakiangalia pande hii nao pia waenda kwa raia kuomba kura.
Alizungumza kiongozi wa NASA, alitoa matamshi kwamba uchaguzi huu ukicheleweshwa kwa wiki 2 watoto hawatakufa. Ni matamshi nafikiri mazito kutoka kwa kiongozi wa kisiasa.
Ni mazito na pia ni ya kusikitisha sana, maana nimesema kwamba mwanzo nikianza ni kwamba uchaguzi, kuna rais wa Marekani anaitwa Lincoln alisema kwamba elections belong to the people. Inabidi ifike wakati ya kwamba viongozi wajue uchaguzi huu sio kuhusu wao peke yao, inahusu maisha ya Wakenya milioni 45. Na hao milioni 45 kuna watoto pia ambao tuko nao. Ukisema kwamba watoto hawezi kufa, hiyo linafaa kuwa lile ambalo kabisa tungependa kuona washikadau katika lile katika mambo ya elimu wakija na kusema kwamba tunaomba kwanza uombe msamaha watoto wa Kenya, uombe msamaha wazazi wa Kenya na Wakenya wote kwa ujumla, maana huwezi kusema kitu kama hicho. Uchaguzi imesema, koti ilisema kwamba uko na siku 60 kufanya uchaguzi, na serikali kupitia waziri wa elimu akaja akasema tunaomba iwe ifanyike kabla mitihani ianze ili tufanye uchaguzi na tupatie Wakenya ruhusa ya kufanya uchaguzi bila katika ile wakati ambao katiba imepatiana na kulingana na amri za kotini, na pia tuwakubalie watoto wetu wafanye mitihani yao bila kusumbuliwa.
Waweze kufanya mitihani. Naam. Naam. Unafikiri hii tume ya uchaguzi tunasema kwamba ni tume huru ya uchaguzi. Je, ni lazima ihusishe washikadau wanasiasa wanapotaka kufanya mambo yao?
Kidogo pia ningependa kutofautiana na hayo mazungumzo ya kusema ya kwamba lazima uhusishwe katika kila kitu. Ni vizuri uhusishwe, lakini tungependa kujua kwamba vile tungesema ukweli, tume ya IEBC ni tume huru na ni tume ya kikatiba na lazima ifanye kazi yake bila kushinikizwa na watu wengine, sana sana wale ambao wanaomba kura.
Ni tume huru na
Maana hii ni kama mchezo wa mpira, na wewe ni mchezaji, lakini ungependa kusema refari asimame hapa apige firimbi wakati huu afanye namna hii. Yani ni kama umekuja unataka mchezo ufanyike kwa masharti yako, kwa masharti yako.
kwa masharti yake
So Wakenya wanafaa waje waseme ya kwamba pia sisi ndio washikadau wakuu kabisa kushinda wengine, na tuulize Wakenya, mungependa pia tuangalie mambo ya watoto wetu ama tupige kura bila kujali watoto wetu?
wakubwa katika naam,
Maana hiyo ndio jambo la kwanza, na ni kitu ambalo viongozi wote, hata viongozi wa kijamii, hata viongozi wa kikanisa lazima waje saizi na waseme ni wakati mtu aseme neno kuhusu watoto wa Kenya, isinyamaziwe, wasaulike wakati tunafanya siasa.
wakati tunafanya siasa. Na kuhusu haya madai kwamba wanaposema siku 60 mahakama imeamua kwamba katika uchaguzi huu kinyang'anyiro kiwe ni kati ya Uhuru na Raila, haikusema kwamba wale wengine ambao hawakupata kura za maana waweze kushiriki.
Swale, unaweza kumbuka kwamba Jaji Mkuu Maraga alipokuwa anatoa ule uamuzi wake, mwisho alisema tunatoa amri kwa tume ya IEBC ifanye kura ya marudio kulingana na sheria na kikatiba. Mojawapo ya sheria za Kenya ni zile ambazo Kiingereza inaitwa case law. Na ukiangalia, najaribu kufikiria neno la Kiswahili la kusema jurisprudence, lakini lanipotea kidogo. Jurisprudence katika ile hali ya kupeleka kuwasilisha kesi ya kupinga uchaguzi wa urais wa Kenya saizi ni ya pili peke yake. Kwa hivyo ule mtazamo wote wa kisheria ni ule ambao ulifanyika uamuzi wa mwaka wa 2013, na hiyo ni case law ambayo imefanyika.
2013
Hiyo pia ni sheria za nchi yetu, na katika uamuzi huo ulisema kwamba ikifika wakati kuna uchaguzi mpya ambao umetokana na uchaguzi ambao ulipitia kotini ambao haukukubaliwa nao, unasema kwamba wale ambao watahusishwa katika hiyo uchaguzi ingine itakuwa aliwasilisha kesi na yule ambaye alipata kura nyingi kabisa, wa kwanza, so wawili peke yao watakuwa katika hiyo kinyang'anyiro.
haukukubaliwa na wa kwanza nao
Kwa hivyo hii ni sheria yetu, na kwa hivyo tungependa Wakenya wajue ya kwamba hii ni sheria ambayo tuko nayo na sheria lazima ifuatiliwe hadi mwisho.
ifuatiliwe.
Huwezi kusema kwamba inarudi kwa ile jambo ambalo tulikuwa tunasema, huwezi kuwa na Uchaguzi kwa masharti yako, ya kwamba sheria imesema hivi nakubaliana naye, lakini ikifika pande nyingine sikubaliani nao.
Inageuka.
Yeah.
Kwa sababu sasa hapa madai yaliyotolewa na kiongozi wa NASA ni kwamba wale wengine sita pia wajumuishwe katika upigaji kura huu.
Lakini sasa swale ningependa kurudia hiyo jambo limesema ya kwamba koti iliamuru IEBC ifanye marudio ya kura kulingana na sheria.
Kwa hiyo marudio ya kura ni ya watu wawili. Haya mengine kusema watu hao wengine sita wale wengine, hii haiko katika sheria.
Marudio ya kura sheria iko na hiyo ni case law.
Naam.
Kwa hivyo iko na nikiona IEBC walienda wakasoma sheria na wakasema hawataki kwa sasa, waende baadaye, kwa sababu wangesema ni wao sita, mwingine angekimbia kotini na kusema kulingana na uamuzi wa mwaka 2013 ilisemekana ni ya kwamba ni wawili pekee.
Nikimbia kotini. Naam. Mmojawapo waliotaka kuingia katika kushiriki pia ni Ekuru Aukot wa chama cha Third Way Alliance. Alisema yeye lazima awepo kwenye debe. Kwa hiyo yake ni kama maji yaliyopita chini ya daraja
Wajua, la kushangaza mno ni kwamba Mheshimiwa Ekuru Aukot ni daktari wa kisheria, ni mmojawapo ya Wakenya ambao walihusika katika kutengeneza kuunda katiba ambayo tuko nayo.
katika kuunda hii katiba mpya hii na ambayo tunaitumia.
Kwa hivyo ya kwanza ni kwa Ekuru Aukot kuonesha ya kwamba anaheshimu sheria za nchi yetu na kuelewa hiyo sheria. Maana saa zingine kidogo, saa zingine unasikia wanasema mwanasheria ama wakili ni wale inaitwa devil's advocate. Unatengeneza sheria na kuiamba kila mwamba ngoma uamba anavutia kwake.
Anavutia kwake.
So usifike tu mahali unaangalia lile jambo ambalo lingekufaidia peke yako, tuangalie sheria inasema nini.
Ningekufaidi peke yako. Na tuangalie mambo ya sheria. Asante Charles Kipkulei. Tutaendelea na mazungumzo yetu na mchanganuzi wetu hapa studioni kuhusu masuala hayo na mengineyo, lakini kwa sasa tutapata fursa ya kupiga tama la maji kabla ya kurejea na taarifa zaidi za Citizen Extra.